Mbowe ni heri wangeongezwa hata mishahara wao, lakini wao hawaelewi wala hawana uchungu wa yale mabilioni ya pesa. Cha kushangaza zaidi, leo wamemkana hata Mnyika hawamjui, ambaye aliwahi kutetea pesa waongezewe za allowance. Leo naye wamesema wamjui, wamemzuia Tundu Lissu. Wanasheria wetu wamezuiliwa karibu masaa 2, wakati ndio inatakiwa wajibu maswali atakayoulizwa Mbowe.
Kweli mimi ni mwandishi wa habari na sio kwamba labda nimekuja nimevamia kama watu wengine. Nimesikitika sana kwa kweli.
Imekuwaje mbwa kuvamia na kuumia jichoni hapa? Jina kwanza, tuanzie jina kutiririka vizuri alafu.
Mimi naitwa Shamimu Ausi.
Wa chombo gani?
Shamimu Ausi.
Toka chombo gani?
Naandikia gazeti la Hoja, ni gazeti la serikali. Nimesikitika sana kuona kwamba mbwa ananikimbiza mpaka nimeumia, nimeanguka, nimepoteza wallet. Sijui hata iko wapi, nimepoteza hela vile vile.
Ilikuwaje?
Mbwa nimefukuzwa na mbwa nikiwa kwenye kazi.
Tuna kamera mikononi.
Tukague.
Tunafanya halali kweli jamani?
Vitambulisho tunavyo. Umesikia? Shaambiwa baki bakini, ila kweni makini na kamera zenu.
Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Mimi natoka napiga picha magazeti ya serikali, nimejitambulisha mara mzima, nakuja kukalishwa na mbwa bwana. Nimefanya nini mimi? Niko katika kazi yangu halali. Makamu wa rais jana ametoka kuzungumza tufanye kazi kwa pamoja. Tunakuja tunaumizana hapo.
Inatusikitisha sana.